Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa William Mwita, ni mkuu wa sehemu ya uenezi na mawasiliano katika idara ya mambo ya kale. Idara ya mambo ya kale inahusika na uhifadhi na uenezaji wa kumbukumbu za kiteknolojia, kiutamaduni na kijamii zinazoonyesha chimbuko na maendeleo ya binadamu. Kwa maana kwamba tunaonyesha shughuli zote ambazo mwanadamu amekuwa akifanya tangu miaka milioni 2 iliyopita mpaka mwanadamu wa sasa hivi. Sasa katika maonyesho haya ya leo, kulingana na kauli mbiu inasema ajira na viwanda, inahusu ajira na viwanda, namna ya kuweza kuendeleza viwanda na kuweza kuongeza ajira katika taifa letu, kuzingatia kwamba vijana wengi sasa hivi wanamaliza shule wanategemea ajira serikali, lakini kwa sasa hivi tunajaribu kuwaonyesha ni namna gani watu wanaweza kujiajiri kupitia sekta ya malikale, kwa sababu sekta ya malikale ni miongoni mwa sekta ambazo kwa muda mrefu watu wamekuwa hawaoni fursa zilizopo. Na ukijaribu kuangalia kwenye bango hapa, tumeleta title ambayo inasema jiajiri kupitia malikale. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha namna ambavyo vijana wanaweza kujiajiri kupitia sekta ya malikale. Picha ya kwanza hapa utaona kijana anaongoza watalii. Kwa hiyo hapo tunaonyesha kwamba katika maeneo yetu ya malikale kuna uwezekano kabisa wa vijana kuweza kujiajiri. Kijana anaweza kumaliza elimu yake aidha ya chuo kikuu au ngazi yoyote ile, akapata elimu yake ya kuweza kuongoza wageni katika maeneo yetu, na akawa anatafuta watu, akaanzisha, anaweza hata kufikia akaanzisha kampuni yake ya kiutalii, inaweza kuwa kubwa au ndogo, ili awe anajiajiri kupitia njia hiyo. Na jambo lingine ni kuhusu matamasha, matamasha ya kumbukumbu au matamasha ya utamaduni. Haya ni matamasha ambayo yanaandaliwa na watu binafsi au serikali kuweza kuonyesha kukumbuka matukio mbalimbali ambayo yametokea katika taifa letu. Kwa mfano, mpaka sasa hivi tunayo matamasha matatu. Tuna tamasha la vita ya Majimaji ambayo linafanyika kusini mwa Tanzania, Songea. Tuna tamasha la Kimondo ambayo linafanyika Songwe kwa ajili ya kumbukumbu ya Kimondo, lakini vile vile tuna tamasha la Magofu, inaitwa Magofu Marathon ambayo linafanyika Kilwa. Sasa lengo la matamasha haya ni kutumia sekta ya malikale kuweza kuwakusanya watu pamoja kwa ajili ya kusherekea urithi wa utamaduni. Lakini hao watu wakikusanyika kwa pamoja, kuna fursa ambazo zinajitokeza pale kwamba watu wakikusanyika kwa pamoja, mama ntilie watauza vyakula, bodaboda watapata na watasafirisha watu, kwa hiyo watajiajiri kupitia hiyo. Lakini vile vile utakuta kwamba hata mahoteli yenyewe wageni wakienda katika hilo eneo, wenye mahoteli watapata kipato kupitia katika hali hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba matamasha yenyewe ni fursa ambayo bado watu wanaweza kuitumia. Na sera yetu ya malikale inaruhusu sekta binafsi kuweza kuanzisha matamasha ya kumbukumbu na kuyasimamia na kuratibu hayo matamasha. Unaona kwamba mtu akiweza kuratibu hilo tamasha atajiajiri yeye mwenyewe, kwa sababu lile sasa atalisajili litakuwa kama kwa ajili ya nembo yake. Na hili kitu kingine ambacho kinafanyika katika maeneo ya malikale ni utafiti. Utafiti na machapisho. Jaribu kuangalia vitabu vyote hivi. Hivi vitabu ni vitabu ambavyo vinaelezea historia mbalimbali, na watafiti wengi wamekuwa wakiandika vitabu na kujiajiri. Lakini vile vile kupitia machapisho haya mtu anaweza kutengeneza makala simulizi au documentaries zinazoelezea historia ya Tanzania, historia ya Bagamoyo au historia yoyote ile, alafu akawa anauza hizo DVD katika mfumo huo, ambapo vile vile ni sehemu ambayo vile vile watu wanaweza kujiajiri kupitia sekta hii. Lakini kingine ni kuanzisha vituo vya kumbukumbu au makumbusho. Mpaka sasa hivi tunazo makumbusho binafsi, tuna makumbusho ya Katoliki Bagamoyo, tuna makumbusho ya mkoa iko Iringa, lakini vile vile tunayo makumbusho ya urithi wetu iko Tanga. Lakini vile vile na kusini mwa Tanzania katika mji wa Mikindani kuna makumbusho ambayo inasimamiwa na TRADE, taasisi ya TRADE. Kwa ukijaribu kuangalia makumbusho ni sawa sawa vile vile na huyu huyu anayeanzisha matamasha, kwa sababu akianzisha makumbusho kwanza anatusaidia kuhifadhi mikusanyo. Hiyo mikusanyo iliyoko katika hiyo makumbusho za binafsi inahifadhiwa. Lakini kupitia hii makumbusho mtu anaweza kuanzisha duka la zawadi, lakini vile vile anaweza kuanzisha hata hoteli hapo hapo jirani, kwamba watu wanapotembelea pale watahitaji kula, watahitaji kunywa, watahitaji kufanya kitu chochote. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho mtu anaweza kukianzisha kidogo, lakini kikapanua ajira kwa namna hiyo. Kitu kingine ni hii hapa, ukarabati wa majengo ya kihistoria. Hapa tunasema kwamba majengo ya kihistoria yanakarabatiwa na kuhuisha matumizi yake. Na kwa taarifa yako niwaambia kwamba kwa mfano Ikulu ya Dar es Salaam ni miongoni mwa majengo ya kihistoria ambayo yamekarabatiwa na kuhuisha matumizi. Sasa hapa Kuna ajira za aina mbili. Kwanza, vijana wanaweza kusoma uhifadhi wa majengo ya kihistoria, kwa sababu kuna fani ambazo zinatolewa ambazo zinahusu uhifadhi wa majengo ya kihistoria, ukarabati wa uhifadhi wa majengo ya kihistoria. Kwa hiyo mtu akiwa na fani hii, akiwa amesomea fani hii hata katika ngazi ya degree, katika ngazi ya certificate, diploma, anaweza kujiajiri yeye mwenyewe kwa kuanzisha kampuni ya kukarabati hayo majengo na kuisha matumizi. Mpaka sasa hivi tuna kampuni moja tu kwa Tanzania na iko Zanzibar, inaitwa Zanzibar Stone Town Conservation Brigade. Kwa bara hapa bado hii taaluma ya uhifadhi wa majengo ya kihistoria bado watu hawajaiona kama ni muhimu, lakini ni kitu ambacho ni muhimu. Na jengo la kihistoria likikarabatiwa linaweza kutumika kama hoteli, likatumika kama ofisi, lakini vile vile likatumika kama kivutio cha utalii. Mfano mzuri ni boma la Iringa. Boma la Iringa lilikarabatiwa, lilikuwa ni gofu. Sasa hivi ni makumbusho ya mkoa, lakini ndani mle kuna hoteli na kuna duka la zawadi. Na mfano mwingine tena, boma la Mikindani lilikuwa na umri wa miaka zaidi ya 100, lakini na yenyewe sasa hivi ni hoteli ya kitalii. Na mle ndani kuna wanafanya massage, wana hoteli, ni hoteli kama nilivyosema, lakini kuna vitu wanauza pale kama duka hivi zawadi. Kwa hiyo najaribu kuangalia kwamba fani zote hizi zote ambazo tumeziongelea ni vitu ambavyo vinachangia katika ajira nchini Tanzania. Kwa hiyo ningependa kuwashauri Watanzania waone hii sekta ya mambo ya kale, fursa zilizopo, waweze kuwasiliana na Wizara ya Maliasili na Utalii ili tuweze kuwafafanulia. Na katika maonyesho haya nawakaribisha sana waweze kutembelea banda la mambo ya kale, eneo la mambo ya kale na makubusho ya taifa, ili tuweze kufafanulia namna ambavyo wanaweza kujiajiri kupitia sekta ya mambo ya kale. Karibuni sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.